أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبالعمل بطاعته تطيب الحياة وتنزل البركات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Wale ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamtakia kheri humpa ilmu ya fiqhi ya dini. Naam. Nimeombwa na maadmini wa mjumuiko huu au grupu hili ambalo limekusanya watu ambao wanatafuta ilmu na wanataka kuijua dini yao, kwamba niwasomeshe kitabu cha Talqinu Sibyan ma yalzamu ala al-insan, yani kuwalakinisha watoto, kuwaelimisha watoto yale ambayo yalikuwa yanamlazimu binadamu. Kitabu cha Sheikh wetu Nuruddin As-Salimi, na nimeombwa kwamba niwasomee katika upande wa fiqhi, yani katika milango ya fiqhi. Na kitabu chetu hichi ni kitabu cha mukhtasar, kwa sababu kimetungwa au kimeandikwa kwa ajili ya watoto wadogo ambao ndio kwanza wanaanza kujifundisha dini yao. Kwa hivyo hakina maelezo mengi, moja kwa moja kinaenda katika mafundisho ya kuelekeza namna ya kuifanya ile ibada. Na kitabu kina makasidi mengi, yani makusudio mengi. Kuna makusudio ya kwanza, al-maqsidu al-awwal, ambayo yameeleza masala ya itikadi, jinsi ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake, na kuzungumza nguzo moja moja ya imani. Alafu tunaingia katika al-maqsid athani, makusudio ya pili, ambayo yanaanza kuzungumza masaili ya ibada baada ya kumaliza katika al-maqsid al-awwal kueleza masaili muhimu katika mlango wa itikadi. Kwa hivyo nimewatumia ukurasa ambao tutausoma wa darasa yetu ya leo katika WhatsApp, ambao ni ukurasa wa 16. Na vile vile kitabu application yake inapatikana katika Google Shop. Unaweza kuandika Talqin Subyan na ukakipata hichi kitabu ukakiweka ndani ya simu yako. Kwa hiyo tunaanza na makusudio ya pili ambayo yapo katika ukurasa wa 16. Na hatutaenda kwa haraka, tutaenda taratibu taratibu kidogo kidogo, kwa ajili ya kuelimishana na kufahamishana, na ili kile chenye kufundishwa kipate kueleweka na kipate kufahamika. Kwa hivyo tunaweza tukaanza na mkaangalia katika kurasa zenu za vitabu. Sheikh anasema al-maqsidu athani, makusudio ya pili. Al-maqsidu athani, makusudio ya pili ya kuandika kitabu hichi, fi bayani, katika kubainisha ma yajibu ala al-insan, yaliyokuwa wajibu juu ya binadamu, min al-amali bil arkani, miongoni mwa matendo, min al-amali bil arkani, miongoni mwa matendo ya kuzitendea kazi nguzo za Uislamu. Fi bayani, ni makusudi ya pili yamekuja kubainisha ma yajibu ala al-insani, yaliyokuwa wajibu juu ya binadamu, min al-amali bil arkani, kuyatenda katika kutekeleza nguzo za Uislamu. Wa huwa nawani, nayo yako aina mbili hayo matendo ya kutekeleza nguzo za Uislamu, yani mambo ya ibada. Wa huwa nawani, yako nayo yako aina mbili. Liannahu, kwa sababu imma an yakuna ibadatan badaniya, ima itakuwa ni ibada ya kiwiliwili, wa imma an yakuna ibadatan maliya, na imma itakuwa ni ibada ya mali. Wa huwa nawani, nazo ziko aina mbili. Liannahu, kwa sababu imma an yakuna ibadatan badaniya, ima itakuwa ibada ya kiwiliwili, wa imma an yakuna ibadatan maliya, na imma itakuwa ni ibada ya mali. Kwa hivyo hapa Sheikh anatuelewesha kwamba ibada ziko namna mbili. Aina ya kwanza ni ibada ya kiwiliwili na aina ya pili ibada ya mali. Kwa hivyo anatutolea mifano ya ibada za mali. Falmaliya, basi ibada za mali hiya zaka, ni zaka, wa adau lhuquqi ila ahliha, na kutimiza haki kwa wenyewe. Min nahwi, mfano aduyun, kulipa madeni, wadhaifi, na kumkirimu mgeni, wa haqi ljari, na haki ya jirani, wa ghairi dhalika, na mengineyo yasiyokuwa hayo. Wala ibadatu albadaniya, na ibada ya kiwiliwili, yani na mfano wa ibada za kiwiliwili, na wala ibada albadaniya, na ibada za kiwiliwili na waani ziko aina mbili. Liannaha, kwa sababu imma an takuna badaniya khalisa, imma zitakuwa badania za kiwiliwili khalisa, kitupu, wa hiya sala, nayo ni sala, yani atoa mfano ni sala, wa wadhaifuha, na mambo yake, wasiyamu, na funga, wasilatu alaqaribi, na kuwaunga jamaa, wa muwasalatu aljari, na kuwasiliana na jirani, wa nahwu dhalika, na mfano wa hayo. Wa imma, na imma an takuna, zitakuwa badania malia, ibada za kiwiliwili na mali, bimaana annaha tahtaju, kwa maana hiyo ibada itahitajia ila infaqi malin, kutoa mali, wadhalika, na mfano hayo nahu alhaji, kama vile kutekeleza ibada ya hija, waljihadi, na kupigana jihadi. Wa ha nahnu, na hapa sisi, nadhkuru ba'dha hadhihi alibadati, tunataja baadhi ya hizi ibada, ala alwajhi alladhi, kwa namna ambayo yuwafiqu, inawafikiana gharadha asaili, na lengo la mwenye kuomba. Fanaqulu, basi tunasema babun fi salawati alkhams, mlango katika sala tano. Naam, kwa leo tutafikia mpaka hapo. Kwa hivyo nitarejea tena. Almaqsidu thani, makusudi ya pili, fi bayani, katika kubainisha ma yajibu ala linsani, yale yaliyokuwa wajibu juu ya binadamu, min alamali bil arkani, katika kutekeleza matendo ya nguzo za Uislamu. Wa huwa nawani, nayo yako aina mbili hayo matendo. Liannahu, kwa sababu imma an yakuna ibadatan badaniya, ima itakuwa ni ibada ya kiwiliwili, wa imma an yakuna ibadatan maliya, na ima itakuwa ibada ya mali. Falmalia, basi ya mali, yani mfano wa ibada za mali, hiya zaka, ni zaka, wa adau alhuquqi ila ahliha, na kutekeleza haki, yani kutimiza haki, ila ahliha, kwa wenyewe, kwa maana kuwapa haki za mali wenyewe wenye kustahiki kupewa zile haki. Min nahwi duyuni, mfano kulipa madeni, wa dhaifi, na kumkirimu mgeni, yani mgeni anapokuja anataka akirimiwe na itabidi utoe mali umkirimu, umpikie vyakula vizuri vizuri na mengineyo. Wa haqi aljari, na haki ya jirani anapohitaji msaada ambao utahitaji kutoa katika mali yako, umsaidie. Wa ghairi dhalika, na mengineyo yasiyokuwa hayo. Wala ibada albadaniya nawani, na ibada ya kiwiliwili iko namna mbili. Liannaha, kwa sababu ima an yakuna badania khalisa, ima itakuwa ni ya kiwiliwili kitupu, kwa maana haihitaji kutoa mali, Inahitaji kutekeleza kwa mwili wako tu, kwa nguvu zako na uzima wako aliokupa Allah subhanahu wa ta'ala, na kutumia akili yako. Wa hiya sala, na ni sala, wa wadhaifuha, na mambo yake. Wasiyamu, na funga, wasilatul aqaribi, na kuunga mkono jamaa. Wasiyamu, na funga. Kufunga haihitaji mali, utafunga. Wasilatul aqaribi, na kuunga mkono jamaa, kuwa pamoja nao. Wa muwasalatul jari, na kuwasiliana na jirani, hakuhitaji mali. Wa nahwu dhalika, na mfano hayo. Wa ima an takuna badania malia, na ima itakuwa ni ibada ya kiwiliwili na mali, bimaana annaha tahtaju ila infaqi mali, kwa maana itahitajia kutoa mali, ila infaqi, kutoa mali, kutoa mali. Kwa maana licha kwamba unaitekeleza kwa mwili wako, lakini vile vile haitawezekana mpaka utoe na mali pia. Wadhalika, na mfano wa ibada hizo ni nahwu alhaji, mfano kufanya ibada ya hija, itabidi uwe na mali ya kuweza kuufikisha huko na kukurudisha, na afya kuweza kutekeleza ibada hiyo. Waljihadi, na jihadi pia vile vile itahitaji kwamba utoe mwili wako na mali yako, kama vile alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah ishtara minal mu'minina amwalahum anfusahum wa amwalahum, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amenunua kutoka kwa waumini nafsi zao na mali zao, bi anna lahumul janna, awalipe pepo, yujahiduna fi sabilillah, wanapigana katika njia ya Allah. Kwa hivyo jihadi vile vile yahitaji kutoa mali na kiwiliwili chake mtu. Wa nahnu nadhkuru, na hapa sisi tunataja baadhi hadhihi ibadati, baadhi ya hizi ibada, ala alwajhi alladhi, kwa maana hapa sisi tutataja baadhi ya hizi ibada ala alwajhi alladhi, kwa namna ambayo yuwafiqu gharadha as-saili, inawafikiana na lengo la mwenye kuomba. Kwa maana yeye ameombwa aandike hichi kitabu hichi, na yule alimuomba kataka amwandikie kwa namna fulani ili afaidike nacho. Kwa hivyo na yeye anaandika kwa namna ambayo itawafikiana na lengo la mwenye kuomba aandikiwe hichi kitabu. Fanakulu, basi tunasema babun fi salawati khams, mlango katika sala tano. Kwa hivyo darasa yetu ya leo imeelezea kuhusu ibada, na kwamba hizi ibada Sheikh amesema zimegawika sehemu mbili, kuna ibada ya kiwiliwili na ibada ya mali. Akaanza kutoa mfano wa ibada za mali ni kama vile kutoa zaka na kuwapa wenye haki zao za mali wenyewe, kama vile kulipa madeni na kumkirimu mgeni na mengineyo. Na aina ya pili ya ibada ni ibada ya mali ya kiwiliwili. Aina ya pili ya ibada ni ibada ya kiwiliwili, na hii ibada ya kiwiliwili nayo iko namna mbili. Kasema ibada ya kiwiliwili kitupu na ibada ya kiwiliwili na mali, kwa maana pia itahitaji kutoa mali. Ibada ya kiwiliwili kitupu katolea mfano kama vile sala na kufunga, na kumuunga mkono jamaa na kuwasiliana na jirani na mengineyo. Na ibada ya kiwiliwili na mali ambayo pia licha kwamba utatumia mwili wako, lakini itahitaji kutoa mali, akatoa mfano wa hija na mfano wa jihadi na mengineyo. Wallahu aalam. Kwa hivyo kwa ufupi, hii ndio darsa yetu ya leo, na hapa tutakuwa tumefikia mwisho wa darsa hii. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba tufungulie milango ya fahamu, milango ya elimu, na vile vile atupe taufiki ya kuyatekeleza yale mazuri ambayo tumeyasoma na kuyafahamu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham, innaka anta rabbu wa anta al-hakamu wa anta ala kulli shay'in qadir. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. ففهمنا سليمان كلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. Naam.